Kaka. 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 Mlango umeacha wazi, mtu si anaingia anaiba na anaondoka, wewe umelala hapa hapa.
Mm. Mm.
Mimi nimekuja kaka.
Mm.
Kaka.
Mm.
Za hapa. Sijui usingizi utabadilika lini. Ulalaji wako hivyo hivyo hujaacha. Hapa watu wameshajibebea TV, wameshajibebea friji, mlango uko wazi na unajijua unalala vibaya. Kama moto umeanza huko, si watu wanaungua wanaisha huko hapo hapo. Kaka, kaka.
Mm. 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 Ah, see. Yaani hapa ndo niko naanza kulala.
Shikamoo.
Baba, sasa hivi nimejinyosha hapa.
Ah, nimekuamsha sana, mlango umeacha wazi.
No. Mm. Unaniamsha bwana. Mimi sasa hivi hapa ndo nimejiegesha sasa hivi.
Nimekuamsha sana unajua.
Sio kweli bwana. Sasa hivi mimi ndo najiegesha hapa, uniamshe sana vipi? Niambie.
Ah, sio salama.
Una msiba.
Afadhali kungekuwa kuna msiba.
Sasa kumbe ni sio salama kwa sababu gani?
Kaka, mimi nimeona bora nirudi nyumbani.
Sijakuelewa.
Nataka nirudi nyumbani.
Ah, hujarudi, unataka urudi. Eh, unanishtua. Kwa nini?
Mume wangu anachelewa kurudi nyumbani.
Hivyo. Hivyo tu.
Eh, anachelewa kurudi nyumbani, anarudi usiku.
Hivyo tu.
Ndiyo.
Umekunywa chai? Ungepika chai unywe sasa. Pika chai unywe.
Sasa nipike chai, mimi nimekuja nimekueleza matatizo yangu na naomba nipike chai ninywe jamani.
Pika chai unywe urudi kwako bwana wewe, acha mambo ya kishenzi. Yaani urudi hapa kwa sababu gani?
Sasa yeye mtu gani anarudi usiku kwake?
Saa ngapi anarudi?
Saa 3. Unanicheka.
Ah, ujue zama lazima uelewe uko katika zama gani. Maisha sio rahisi kama unavyofikiria, na ndoa sio nyepesi kama ubongo wako unavyoona ama unavyotarajia. Sijui unaelewa. Maisha sio rahisi. Wewe unataka urudi eti kwa sababu mwanaume wako anachelewa kurudi. Angekuwa arudi nyumbani ingekuwa. Alafu saa ngapi? Saa 3. Dar es Salaam saa 3 ni usiku.
Sasa mimi ananiacha na nani usiku? Mbona kipindi kile ananioa anarudi mapema tu saa 12, yani akichelewa tu saa 1.
Sasa inategemea na kazi zake mwewe wewe.
Kashazidisha. Sasa hiyo saa 3 si ndio siku atarudi asubuhi. Akishaanzisha hivyo, maana kaanza saa 11, saa 12, saa 1. Saa 1, saa 1, sasa hivi ndo saa 3 usiku.
Kwa hiyo akili yako kwamba inakutuma kuna siku atafanyaje?
Atarudi asubuhi au atarudi kabisa?
Sasa mimi labda nikwambie, automatically mwanaume ameumbwa kuchelewa.
Sasa Hajanizoesha hivyo, angenizoesha toka mwanzo ningejua.
Automatically. Na kuelekeza sasa mimi kaka yako kama mwanaume, mwanaume hajaumbwa kuwahi. Mwanaume ameumbiwa kuchelewa. Mwanaume ameumbiwa tamaa. Na ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke anaweza kawa na wanawake wengi sana ingawa mke wake ni mmoja. Na wote ukimuuliza sababu ya kuwa na huyu atakwambia, huyu nimependa nyashi, huyu nimempenda pua, huyu nimempenda lips, huyu nimempenda ubonge, huyu nimempenda kitanda chake, huyu nimempenda hivi. Kila mtu ana sababu zake. Sasa wewe haiwezekani tu eti ukaanza kuongea vitu havieleweki. Oh, mimi nataka nirudi nyumbani. Usipende kujipandikisha jazba kwa sababu unaishi mjini. Wewe ni mke wa mtu, uheshimu mumeo. Sometimes wanaume wanatoka wanaenda kuangalia mpira na kufundisha tena. Mpira ni kitu ambacho kinahitaji uangalie na marafiki.
Kwani nyumbani hawezi kuangalia mpira?
Wewe unaruhusu marafiki waje? Kwa sababu mpira ni issue ya vibe. Mtu atafungwa hapo, mwenzi atamzomea, atamfanyia utani, lakini vitu vinaenda. Lakini ukienda tu kawaida kawaida, ukafanya vitu kawaida kawaida, vinashindwa kueleweka. Wewe unakuja hapa, unakuja kulalamika eti nataka nirudi nyumbani kwa sababu mna nyumba mjini. Unataka kurudi kwa sababu mna nyumba mjini? Eh? Hivi kweli mtu haya anakuuliza umeachana na mume wako kwa sababu gani? Unasema anachelewa kurudi. Saa ngapi? Saa 3. Uko sawa? Nakuuliza wewe uko sawa? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza, wazo la wewe kuja kukaa hapa hilo ndoa halitafanikiwa. Na sio kwamba litafanikiwa, labda kuna siku litafanikiwa, halitafanikiwa leo, kesho, hata kesho kutwa, kwa sababu ili lifanikiwe hilo la wewe kurudi hapa ni huyo jamaa aje kuniambia mwenyewe. Sasa mimi najua tayari nishampa mtu. Kuna mtu anakumiliki wewe. Huwezi tu kusema tu eti oh, huyu fulani fulani, haiwezekani bwana. Alafu mwanaume huwezi ukampangia muda wa kurudi. Huwezi. Mwanaume apangiwi muda wa kurudi. Mwanaume ana vitu vingi vya kufanya. Mwanaume hataki kuomba ruhusa. Mwanaume anatoa tu taarifa. Mwanaume haombi ruhusa. Wewe unakaa unasema eti nimetaka kurudi nyumbani. Kwa hiyo mnataka kurudi makwenu kwa sababu mna nyumba za karibu au mna nyumba za kuishi? Eh? Wanadamu bwana. Sababu kishenzi kabisa. Wewe hapa hawezi kurudi hapa, sio leo, kesho wala milele. Wewe ni mke wa mtu, endelea maisha yako na mumeo. Mimi nikipata hela nitawaita kwa mama, tutachinja mbuzi, tutakula pamoja, lakini usiniambie kwamba eti wewe kwanza wahi watoto kwa shatoka tayari bungeni wahi.
Habari yako?
Ah, salama, kwema.
Kwema, karibu.
Ah, asante. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mimi naitwa Kvo. Ya, naitwa Kvo. Ni rafiki wa Kusmata, sijui unamfahamu,
Na wako smart anamjua.
unamjua? Basi mimi ndo rafiki yake pendwa kabisa. Rafiki yake. Mi rafiki yake toka zamani. Toka zamani. Toka miaka hii tupo wadogo.
Ndio.
Yaani tuna picha zetu tumeweka kwenye albamu tupo wawili wawili tu. Bwana mimi ni rafiki yake wa damu. Sije kajua labda mi ni mwizi au ni muuni tu. Kwanza samahani kwa kukusumbua asubuhi.
Bila samahani.
Samahani shemeji.
Yupo? Bado hajaamka lakini.
So mtata.
Utata kawaida yake.
Kwa sababu si unajua mimi naye hatufahamiani, kwa anaweza akatoka hajanijua akajua labda nimekufuata nini. Unajua mahusiano haya kuna muda watu wana wivu sana. Sasa bwana, niende kwenye pointi nisiongee sana. Mimi ujio wangu hapa ni wewe kutii shurti bila kutii amri bila kushurutishwa, wanasemaga hivyo. Ehe. Kwa hiyo yani hii ni lazima, sio yali sio nini, ni lazima kwa sababu kwa sababu nasemaje ni lazima? Kwa sababu ulipopewa, sawa, ulipopewa ulipewa kwa nia nzuri kama wewe ulivyoomba, ndio maana mtu akakupa. Sasa nashangaa kwenye kurudisha hicho kitu ikawa kuna ugumu ndani yake. Sasa kwa yeye jinsi alivyonielezea, ameniambia inapita takribani miezi 7 sasa hivi. Ehe, hakuna njia yoyote unaionyesha, hakuna matumaini yoyote unayoonyesha kwake mpaka sasa hivi ni amebaki kwenye taharuki, yani ni hayazungumziki kiufupi. Kwa hiyo ameweza kunielekeza mimi kama kijana mwenzie, kama rafiki yake, kama mtetezi wake. Ehe, sasa sijajua kwa wewe unafikiriaje na ulimwaziaje. Ehe.
Yaani mimi nashangaa sana. Nimeshaongea naye na nikamwambia hiyo pesa nitampa siku mbili hizi hizi, kwa sasa sina. Nimeshaongea naye na akaitikia. Sijajua wewe umetumwa kama nani. Sawa, umeniambia rafiki yake. Ujio wako sijautegemea wala sijautarajia.
Ujio wangu mimi
Na nashangaa sijui huna kazi za kufanya. Yaani we mtu unatumwa tu from nowhere kadai hela. Humjui huyo mtu ni nani, ni huyo mtu ni aina gani, kwake kuna mazingira gani. Una hata uoga, hata uogopi. Saa hizi asubuhi asubuhi majumba ya watu unakuja kugonga, oh nimetumwa mimi rafiki yangu. Hi, uko sawa kweli?
hapa ipo hivi, mimi hapa natumia ustaarabu, na ndio maana hata nilivyokuja kwako nimegonga mlango kiustaarabu, ukatoka kiustaarabu na tukaanza kuongea kiustaarabu. Lakini kadri inavyozidi kwenda sasa, wewe unatoka kwenye ustaarabu unakuwa kama mtu ambaye ametoka kilabuni sasa kashalewa, anataka kugombana na mtu, azozane na mtu. Umesikia dadangu, mimi ni mtu mmoja ambaye ni mbaya sana mimi, na rafiki yangu kuniambia mimi nije kuichukua hii pesa kwako wewe, ni hajafanya makosa. Kwa sababu gani? Unapoazimwa pesa kwa muda fulani, basi inabidi uilipe kwa muda ambao wewe umebageni naye. Sasa sio vizuri eti muda ambao umebageni nao umepita alafu ukampotezea, kwa sababu amenituma mimi, yeye uso wake sasa hivi ni unaona aibu kukudai, kwa sababu anasema ameshakudai sana na kuna muda wewe ni mtoto wa kike. Kwanza imefikia hatua gani wewe mtoto wa kike unaenda kukopa hela wakati wewe una mwanaume wako? Hii imekaaje? Ina maana pia unakuwa unamdhoofisha mwanaume wako aonekane hana hela, ila hela anayo mtu mwingine. Hiyo mbaya sana.
Tumepeana vipi? Kanipaje? Pesa ilikuwaje? Anajua yeye, ndio maana yeye mwenyewe hawezi kuja kunidai na hajawahi kutoa mguu wake huko kwao kuja kwangu hapa kunidai pesa. Na kushangaa wewe. Alafu sio kwamba nimetoka kilabuni mimi nitakuwa nimeamka na pombe. Sio, umenielewa eh? Nitakuwa nimeamka na pombe. Kwa hiyo mimi siogopi chochote. Kwa sababu yeye mwenyewe anashindwa. Wewe umekuja hapa kama mjumbe ndio unaanza kutoa sheria zako kama hiyo pesa ya kwako wewe, wakati pesa yenyewe umetumwa. Mimi sina hela ya kukupa wewe. Nilipoahidiana naye ndio nitampa, lakini sio kwa kutaka wewe nikupe ndio nikupe, hapana.
Okay. Ujue nyinyi watu mnaokopeshwa hela mnakuwaga mna mazoea mabaya sana. Mnakuwaga mna mazoea mabaya sana. Ujue hela unapokopeshwa hivi inaonekana ni hela fulani ambayo yule jamaa hana kazi nayo. Ndio maana hata kwenye ulipaji inakuwa ni hafifu. Sasa bwana, mimi nimetumwa kama brigedia na nimekuja kuchunguza pia kuangalia mandhari na ramani ya hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo naweza kuja kufanya kitu chochote.
Yeye mwenyewe anapajua vizuri sana, ndio maana kakuelekeza.
Sasa labda mimi niseme hivi, si nimekuja kiustaarabu kwa sababu hili swala Mimi ndo kaniambia nilivalie njuga. Kwa hiyo mimi nimelivalia njuga kama rafiki yangu sana, kama mwanangu sana, kwa sababu kashaniambia yeye amechoka kukudai wewe na kashamwachia Mungu.
Wewe sikiliza.
Mimi nikamwambia hakuna kumwachia Mungu, huyo mwanamke anatoa hiyo hela. Yaani kivyovyote lazima utoe hela. Mimi bwana naondoka. Na kuacha wewe endelee na mambo yako. Sawa. Ila nadhani leo jioni hiyo hela hiyo ishakuja. Na kuelekeza sehemu ya kuileta hiyo hela, nitakuelekeza. Ni pale kwake Jay anapokaa kwa nyumba hivi.
Mimi nipo utanikuta.
Nisikilize dada yangu, hizo dharau sasa. Sijamaliza kuongea. Mimi nimetumwa, sio kwamba sina kazi ya kufanya.
Naona unatupotezea muda. Mimi nishakwambia kila kitu. Pesa sina. Huyo Joy mwambie aje mwenyewe. Kwa nini kashindwa kuja mwenyewe na kutuma wewe?
Ameshinda kuja mwenyewe kutokana na
Yeye ndo ananijua na hapa anapajua. Kwa hiyo mwambie aje yeye. Yaani wewe unapoenda wewe si ndo mjumbe ndio? Kamjibu, kamwambie umeambiwa nenda mwenyewe.
Mimi mjumbe hapana, sio mjumbe, ndiye mjumbe.
Sawa, basi kamwambie aje mwenyewe.
Siwezi kuwa ndio.
Mimi sina hela. Na kama umetumwa wewe brigadier, mimi nakusubiri muda huo. Mimi nipo siendi kokote.
Mimi ni brigedia. Na hata nikisema nitumie vyeo vyangu nitakufunga, kwa sababu hii kesi inabidi niipeleke mahakamani.
Mdaiwa afungwi, hela anapata wapi ukimfunga?
Kwa sababu umeona yule alisema anamwachia Mungu, lakini mimi nikamwambia hiyo hela ni nyingi sana. Milioni 1 ni hela nyingi sana. Sio, umenielewa? Kwa usawa huu mtu anakukopesha milioni 1, one point milioni 1. Kweli dada, ndo umeenda labda umepaua nyumba yako hii, labda tuseme milioni 1 ile amekuwa zima, umemaliza nyumba yako. Aya, mwenzio mbona hujamlipa hela yake? Na yeye alichoniambia mimi namwachia Mungu, nikamwambia hakuna kumwachia Mungu jambo kama hilo. Mimi rafiki yako na hilo jambo nitalisimamia. Mimi kama brigedia, hiyo hela inarudi. Hela ina miezi 7.
Wewe kamwambia mimi sina hela, na nishamwambia nitampa.
Kwanza unakopa vipi wakati mmeo yeye anafanya kazi? Unakopaje hela za wanaume?
Yeye ndo anajua sisi hiyo hela tumepeanaje, ndio maana akakutuma yeye. Kama yeye anaona aibu, anajua kwa nini hiyo hela nimechelewesha kumpa na kwa sababu gani. Wewe si umetumwa, yeye kampe, atakwambia majibu kamili.
Sasa umesikia? Umesikia dada? Umesikia? Mimi kama hujaleta hiyo hela jioni, mimi nakuja.
Nipo utanikuta.
Na nikija hapa sasa hivi nakuja na ulinzi shirikishi, nakuja na polisi, nakuja na wagambo, nakuja na mwanajeshi babangu mdogo, mimi mwanajeshi na kuja na
Usimsahau mjumba nyumba kumi, umemsahau kwenye listi yako.
mjumbe.